Ndugu mtazamaji wa Ikwiriri Center, leo tumeanza ziara yetu ya kuzunguka ndani ya Rufiji yote, ndani ya jimbo letu hili la Rufiji, lakini tunakwenda kutembelea kata zote. Leo tupo katika kata ya Mbwara, lakini bado tutaanza na kijiji cha Kitapi kwa sababu ndio kijiji ambacho kiko pembezoni zaidi. Kijiji hichi kinapatikana katika hii kata ya Mbwara, pembeni kabisa hapa ni mpakani kati ya wilaya ya Kilwa na wilaya ya Rufiji. Mbunge wetu yule yule Omari Mohamed Mchengerwa, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa sababu tutakwenda kupiga mastori na watu tofauti tofauti ili tukuweze kukuletea wewe ambao unaipenda Ikwiriri Center pamoja na masuala mengine. Usisahau kutufuatilia pale Mzazi Film, lakini Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kwa Ikwiriri Center. Subscribe, like, share na comment ili twende pamoja mimi na wewe. Kijana mwenzetu hapa katika Ikwiriri Center tutakwenda kupiga naye mastori mbalimbali ili tujue anayekwenda. Hivyo ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wewe wa kwanza kabisa kupata masuala yetu. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Kama kawaida.
Naomba nijue majina yako halisi.
Mimi naitwa Ibrahim Njombo.
Ibrahim nani? Ibrahim Njombo, wewe unapatikana wapi? Sije mtu akanizania pale mimi nawaongopea. Hebu naomba watambulishe watu wako hapa Ikwiriri Center ili waweze kukuelewa zaidi.
Mimi nakaa Kitapi.
Kwa Kitapi. Sisi tunataka tutamani kujua, je, Kitapi huku sasa hivi redio gani ambayo inaweza ikapatikana labda katika Ikwiriri au sehemu gani, au kuwa mnasikilizaga redio gani sana?
Rufiji FM.
Rufiji FM. Unaweza kutuambia Rufiji FM hii inapatikana wapi?
Inapatikana Ikwiriri.
Safi kabisa. Wewe bwana, Rufiji FM inabamba mpaka Kitapi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa kwa kusapoti vijana mbalimbali, lakini kuwaletea habari. Na hapa sasa hivi tupo Kitapi, lakini na wao wanaisikiliza Rufiji FM. Ina maana kama usikii Rufiji FM, ujue ni mchawi wa maendeleo ya Rufiji. Bwana, nataka tukusikilize ndugu yangu. Katika pita pita zako, je, unapendelea muziki?
Eh.
Msanii gani ambao unamjua wewe unampenda kabisa katika kusikiza nyimbo zake, labda na trend duniani au Tanzania au masuala mengine? Wewe msanii gani ambao unamappreciate zaidi?
Harmonize tu.
Bwana namppreciate Teacher Konde. Mwanangu Mtumbadi. Safi sana kabisa. Bwana Harmonize, kuna watu wanakubamba huko mpaka kwetu huko katika Kitapi kwa Matumbi. Bwana, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi ukitaka kuoa Matumbi, eti kuna sheria gani ambayo unajua tu sheria hii huwa ngumu sana ili kutaka kumuoa Matumbi? Ni lazima uwe na wewe Matumbi au hata mtu wote unaweza kaoa?
Hamna mtu wote anaweza kaoa.
Sheria mojawapo au tamaduni zenu ambayo ili uweze kumuoa Matumbi ni ipi na ipi?
Tamaduni,
Yaani kuna ulazima labda uwe vipi uwe vipi, yaani ukipata labda unaweza kupeleka mshenga au upeleka ng'ombe au nyinyi mnapeleka hela au mnapeleka nini mpaka mtu anaweza kumuoa Matumbi
kitu chochote unaweza kupeleka, au ukiagizwa ng'ombe unaweza kupeleka, mbuzi unaweza kupeleka, kuku unaweza kupeleka bila shida yoyote.
bila shida yoyote? Safi kabisa. Wewe mwenyewe umeshaoa?
Mi bado
Kwa nini bado?
maisha yangu hayajakaa vizuri, nikikaa vizuri nitaoa.
Tunasikia kwamba watu wanasema Matumbi wanakuoa, mzazi anatoa mahari, mzazi anapeleka kila kitu, yani wewe unachukua jiko tu, iko hivyo. Hivi hili ni kweli ama baadhi ya wazazi wanafanya hivi?
Wanaweza kukutolea na wanaweza wasikutolee.
Kwa sababu gani?
Kama una uwezo mwenyewe wanaweza kukutolea wazazi, kama una uwezo mwenyewe unaweza kutoa mwenyewe.
Sasa wewe kwa nini wazazi wako hadi sasa hivi hawajakutolea, afu mwenyewe mshikaji ile vipi ile mambo anaona hapo vizuri?
Mimi wazazi wangu hawapo kiuchumi, kwenye uchumi bado hawajakuwa vizuri.
Bado hajakuwa vizuri.
Yeah.
Bwana, usisahau kusubscribe, like, share na comment Ikwiriri Center. Lakini nakwambia bwana, wazazi wanaweza wakakutafutia mke ukaoa katika kabila hili la Kimatumbi, lakini masuala mengine. Bwana, kuna mtu anaweza kukuangalia hapa, anaweza akatamani ajue kabisa kweli wewe ni Matumbi. Hebu piga kidogo, hebu msalimie mtu Kimatumbi, mwelekeze jambo lote bwana, ambao asikilize Rufiji FM yani kwa Kimatumbi, unaweza kusemaje?
Kwa kusema ukweli, Kimatumbi bado sisi sikijua.
Bwana, nataka kusalimia bwana mwanangu. Kusalimia tu Kimatumbi hujui kweli?
Yaani nimekaa kwa Matumbi lakini bado sijakiweza kabisa.
Au mwenyewe sio Matumbi?
Mimi Matumbi lakini sikijui Kimatumbi.
Da, kwa kali ya mwaka. Bwana, usione kama ajabu. Mimi mwenyewe hapa ile kuna watu wamekaa Uingereza lakini wamerudi hata what is a chemist au what is a nini hawezi kuelewa. Hivi ni nyimbo gani ambazo labda msanii Harmonize ambaye ulimzungumzia hapo unapenda sana kuisikiliza?
Kuna nyimbo moja,
Au wewe unapendelea sana ni nyimbo gani au nyimbo ipi? Au wewe unapendelea nyimbo zake kwa sababu gani?
nyimbo zake napendelea kwa vile anavyoimba, anaimba vizuri, ndio maana napendelea nyimbo zake.
Kweli. Kwa sasa wewe kwa nini usimpende Diamond, usimpende Alikiba ukampenda Harmonize kwa nini?
Mpenda Harmonize. Yaani kwa nyimbo zake tu anaweza kutoa, mimi ananifurahisha.
Safi kabisa. Bwana, kaa katika Ikwiriri Center uweze kuwa na mimi mwanzo mwisho. Una kitu gani cha kumshauri labda Harmonize hapo sasa hivi kwa bwana, mshauri kitu Harmonize, unaweza kumshauri nini? Kwa sababu wewe ndo mtu ambaye unamkubali, unamfuatilia mpaka huku ndani kabisa Kitapi, na wewe unasikiliza sana ngoma zake.
Mimi namwambia azidi kupaisha kuimba nyimbo kali kabisa kama ninazopenda mimi.
Au sio? Hauna nyingine, au sio? Bwana, hii ni Ikwiriri Center, lakini kuambia kabisa usahau subscribe, like, pamoja na comment, lakini sisi ni wadau wako, tunakuletea maendeleo mbalimbali uweze kuyaona yale ambayo yaliyojificha kama kawaida, tunakuwekea kati hapo ili tuweze kwenda kuwa pamoja zaidi. Bwana, unamshauri nini mwenzako, labda matumbi mwenzako au mtu yote yupo huku kuhusiana na Rufiji FM, aendelee kusikiliza kama unasikiliza wewe, au wewe una nini cha kumwelekeza mtu kama huyo na ukionana naye siku kama sasa hivi hapo?
Mimi nashauri aendelee kusikiliza Rufiji FM.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Basi inshallah sana ndugu yangu, tuko pamoja. Bwana, shika yapo hiyo.